Yanga mdomoni mwa TP Englebert Mazembe. Mara ya mwisho kukutana ni 2016. Yanga alipoteza michezo yote miwili. Namna gani unaitizama Yanga ya sasa na namna kundi ambalo walilopangwa nalo?
Yanga ya sasa nzuri. Yanga ya sasa inaweza kupambana na Yanga watacheza kikubwa vile kama walivyocheza Tunisia. Mimi naamini kabisa wana nafasi ya kufika mbali wakatoka kwenye haya makundi. Lakini ukiangalia pia hata walivyotolewa na Al Hilal, Yanga walicheza vizuri, walikosea kwenye game ya Dar es Salaam, lakini bado unaona walivyokwenda Khartoum wakafunga bao 1-0, lakini bado walicheza mpira. Haikuwa ile timu ambayo inakwenda kucheza unakuwa na wasiwasi nao kama inaweza ikatolewa kwa kufungwa mabao 4 5. Kwa unaona ni Yanga ni timu ambayo inaweza ikapambana. TP Mazembe wamekuwa hawana mwendo mzuri, lakini hii isiwafanye Yanga wakajisahau, kwa sababu lazima tukubali TP Mazembe wana uzoefu na hii michuano ya kimataifa kuliko Yanga au kuliko timu yote ya Tanzania, na kutokana na wao kutofanya vizuri katika kipindi fulani, lazima watakuwa wamekaa na wenyewe wanajiangalia wapi ambapo wamekuwa wana lose ili waweze kurekebisha na kufanya vizuri. Kwa hiyo hakuna chepesi au kitu kitakuwa cha ulaini kwa Yanga kama ambavyo watu wanaweza kuwa wanafikiria. Yanga lazima wajipange, wajiandae vizuri, lakini naweza kusema Tanzania Mungu katusaidia. Michuano hii itaanza February, si ndio? Disemba hii kuna nafasi ya dirisha dogo. Kwa manake kila timu ambayo inataka kujirekebisha kutokana na makosa ambayo wameyaona, mfano kama Yanga wanataka kuongeza au kupunguza, dirisha dogo atalitumia, na itakapofika February tayari hata wale wachezaji wapya watakuwa wameshazoea wenzao, watakuwa wameshapata nafasi ya kucheza mechi za ligi, mechi za kombe la shirikisho kwa maana ya Azam Sports Confederation Cup. Lakini baada ya pale sasa manake watakuwa tayari kuisaidia timu yao kuanzia February. Kwa hiyo tuna advantage hiyo ambayo naona kama Yanga na timu nyingine mfano wa Simba wakizitumia wataweza kufanya vizuri kwenye hiyo michuano.
Tumeona Yanga ambayo ina faida ya wachezaji kutokea Kongo, Mali pamoja na kocha kutokea Tunisia, na kundi lao lina timu za kutokea mataifa hayo. Wananufaika kwa namna moja ama nyingine.
Unajua tuliona Yanga imefanikiwa kuitoa Club Africain, tunaweza tukaona ni kwa wepesi, lakini uwepo tu wa Nasreddine Nabi ilikuwa ni advantage kwa Yanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anakuwa anajua mfumo wa soka la Kiarabu wanafanya nini, wafanyeje. Lakini advantage hiyo pia Yanga waliipata Sudan. Hawakuitumia vizuri tu kwa sababu Nabi amekuwa Sudani, amefundisha Merreikh, amefundisha Al Hilal. Kwa hiyo advantage nyingine kwenda kuipata ni kwamba wachezaji wengi walionao wanatokea Kongo. Mfano mchezaji kama Mayele ametokea Lubumbashi ambako Yanga itakwenda kucheza na TP Mazembe. Lakini pia wachezaji walionao Yanga wengi ni wale wamepita AS Vita. Ni wachezaji ambao watakuwa na hamu kubwa kufanya vizuri dhidi ya TP Mazembe. Watataka kuonyesha, lakini hawatatishika kucheza na TP Mazembe kwa sababu huko nyuma pia wameshawahi kucheza nao. Kwa hiyo Yanga watakuwa na advantage, na hii tunaiona ni advantage kwa maana ya kusajili wachezaji wa kimataifa. Leo tutaenda kuiona advantage ya Yanga na wanapokwenda kucheza na Bamako, kwa maana wana mchezaji kutoka Mali, lakini wana mchezaji wa timu ya taifa ya Mali, mchezaji ambaye pia anaweza kuwaambia au kuwasaidia kupata information kuhusiana na Mali. Kwa hiyo yote haya ni advantage ya kuwa na wachezaji kutoka sehemu tofauti tofauti, na hii itakuwa ina msaada kwa Yanga kama ambavyo tumeona kwenye mechi zilizopita.
Kuna stori za Bobosi kusaini Yanga, nafasi yake unaiona ama Yanga wanatakiwa kuachana na Bobosi na kuboresha sehemu ambazo binafsi unahisi kuna mapungufu?
Mimi nilikuwa tunaona kama Yanga ni timu ambayo itakiwa kufanya mabadiliko mengi sana. Nilikuwa najiuliza akija Bobosi, labda tufanye faka discussion kidogo. Akija Bobosi tumweke nje nani? Fei Toto au Aziz Ki au nani pale tumweke nje?
Kati ya wawili.
Kwa sababu hawa wenyewe pia unaona inabidi wakati mwingine ilazimishwe nafasi ili waweze kucheza wote. Alafu anakuja na Bobosi, anakuja kucheza namba 8 pale. Fei Toto, kwa sababu kiukweli Fei Toto yuko on fire. Aziz Ki ndio anajaribu kuanza kupanda kufikia pale. Sasa ukimleta Bobosi maana yake kuna mmoja ataathirika. Lazima kuna mmoja itabidi asubiri, kwa sababu hata ukisema kwenye kushoto msui na nini, kwa sababu wingi kule lazima umweke mtu kama labda kama Morrison, uweke mtu kama huko, uweke mtu Morocco, si ndio? Ambao uifanye timu iweze kuwa na spidi. Sasa Bobosi pale katikati na hawa wengine sijajua, labda Yanga wanajaribu kutengeneza kikosi kipana zaidi. Lakini pia inawezekana ikawa nafasi labda ya Bigirimana. Bigirimana ambaye mimi toka mwanzo sikumkubali Bigirimana. Lakini mpaka leo nimemwona unajua mchezaji kutoka England, sifa zile za England, anakuja kuanza kwenye kikosi dhidi ya Kurugenzi.
Lakini baada ya hapo, kabla ya hapo ilikuwa ni vigumu. Yanga imeshiriki michuano ya kimataifa, imefanya vizuri, hakuna msaada wowote. Ni mtu anaingia mwishoni kabisa. Kwa hiyo labda wanataka kumleta kwa ajili hiyo, lakini pia ni watu wa namba tofauti. Na nilikuwa mimi hata niambia kwenye namba ile ya Bigirimana, bora kumwacha hata mtu kama Zawadi Mauya, anaweza kaitendea haki kabisa. Na wakati mwingine mimi nilikuwa nataka wawe wanafikiria. Sijajua kwa sababu kwenye timu nyingi kunakuwa kuna ufikiri wa swala la budget. Unapomsajili mchezaji, fedha zile za budget zinatoka wapi? Unasajili mchezaji anakuwa hana faida, ile hasara anaichukua nani? Kwa hiyo timu nyingi zinaangalia hivyo kimasoko, kinaangalia hivyo kifaida, inaangalia kwa maana ya hasara. Timu zetu sisi haziangalii, na nimeutolea mfano huu hata Simba pia. Kuna wachezaji wengi wamekuja wanaonekana kama hawana faida, kwa ni jambo la kulipigia hesabu na kuangalia nini cha kufanyika. Kwa hiyo Yanga kama wanamtaka Bobos, inawezekana labda ni pendekezo la kocha Nasreddine Nabi, huenda kutokana na mfumo labda anataka amtumie kulia. Labda awe midfield afu mchezaji mmoja kama Faisal Toto acheze kulia afu aingie ndani kusaidia kama midfield. Hatujajua kwa sababu mapendekezo ya kocha anaweza akafanya Bobos aonekane ana msaada au anahitajika Yanga.
Simba bado.
Ushauri wako kwa Faisal Salum, maanake tunaona kuna ofa zinawekwa na Azam, lakini pia tunasikia Berkane wanamtaka. Wewe ukipewa ushauri Faisal, unamshauri nini?
Ungenipa nafasi ya kumshauri ningemwambia kwa level alionayo sasa hivi kwa Tanzania, mfano kwenye ligi kuu ameshafanikiwa kuchukua kombe la shirikisho, amefanikiwa kuchukua Zanzibar, alishafanya vizuri, kacheza timu ya taifa ya Zanzibar akitokea Yanga, amecheza timu yetu kubwa ya taifa akitokea Yanga, na kiwango chake tumekiona kabisa kwamba ni kiwango kizuri. Huu ndio wakati wake wa kwenda kujaribu kufanya kucheza mpira nje, kujipima zaidi, na huenda hatuwezi kujua, ikitokea labda amekwenda Berkane amefanikiwa, unaweza ukashangaa kesho na kesho kutwa yuko Spain, yuko Portugal, saa zingine yuko kwingine England na kadhalika, kwa sababu hata kina Samatta walikuwa hapa, kina Ulimwengu walikuwa hapa, wachezaji wengi ambao wametoka hapa Tanzania wamecheza timu kubwa za Afrika na nyingine za Ulaya walitokea hapa. Tunatamani kuandika history na record. Wachezaji wenye level kama ya Faisal wanaweza wakatusaidia kuandika historia hizo na kuifanya Tanzania iendelee kufunguka nje kimataifa, kwa sababu mara nyingi mimi nimekuwa nikisema timu yetu ya taifa ni nzuri, lakini tunahitaji pia wachezaji wengi sana wanaotokea nje ya Tanzania waje na mentality tofauti ili kuja kutusaidia. Unajua, unapokuwa unacheza nje, thamani ya timu ya taifa unakuwa unaijua zaidi kuliko mchezaji anayecheza hapa hapa Tanzania, kwa sababu thamani ya mchezaji, hata timu zinapotaka kusajili wanauliza amecheza timu ya taifa mechi ngapi, amefunga mabao mangapi, wanaangalia zile records. Kwa hiyo mchezaji anapenda, anayecheza nje anatamani sana kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa sababu yeye inamuongezea thamani. Kwa hiyo kwa Faisal huu ndio wakati. Naamini Yanga watakuwa wanaelewa ndoto za Faisal kwamba anatakiwa kwenda kucheza. Ungeniambia aende Azam, mimi nitamwambia hata kama ni maslahi. Azam sawa, yeye anaweza kafikia maslahi, lakini ungeniambia kati ya Azam na Yanga ningemwambia asubiri kwanza abaki Yanga. Kwa sababu toka Azam kwenda Yanga kwenda Azam nafikiri kama mimi naona kama hajapiga hatua, naona kama bado kabaki hapa hapa tu Tanzania. Kwa hiyo kama angekuwa anatakiwa basi kama Berkane wanamhitaji aende. Kama nimesikia taarifa za George Mpole anatakiwa na Lupopo, na kama atafanikisha kusajili Lupopo nafikiri ni jambo zuri zaidi. Itakuwa mimi namuombea kuwa mmoja wa wachezaji wa Tanzania wafanye vizuri kule ili baadaye waje kuja kuwa msaada kwenye timu yetu ya taifa, lakini na taifa letu kwa ujumla. Lakini iwe sehemu ya kuwatamanisha wachezaji wengi wa Kitanzania kuamini wanaweza kucheza nje, ili siku moja timu yetu ya taifa tukiita kikosi kuanzia namba 1 mpaka benchi wote wao wanatokea nje ili kuweza kuisaidia timu yetu ya taifa. Na sisi tunatamani siku moja kuiona timu yetu ya taifa ikicheza kwenye World Cup, kama hata itatolewa kwenye hatua za awali, lakini tuseme na sisi timu yetu imecheza kombe la dunia.